Wachungaji, uliza Pastor Kevin Kidavi atakuelezea zaidi umuhimu na ukuu wa Yesu. Nikiangalia upande mwingine, yani upande wa pili, naona mchungaji keshajaa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona unatabasamu ndani ya Yesu.
Furaha kabisa.
Amen.
Yeah.
Siri ya kung'ara ndani ya Yesu ni nini?
Siri ya kung'ara ndani ya Yesu.
Naam.
Yeah. Cha kwanza ukitaka kung'ara ndani ya Yesu lazima uwe mfasi wake.
Ndio. Naam.
Manake haitawezekana ung'are ndani yake kama haumjui ama hauko ndani yake.
Ndivyo.
So lazima kwanza uwe ndani yake. Na kuwa ndani yake kuna process.
Okay.
Kuna utaratibu fulani ndio ujikute kule ndani, ndio uanze kung'ara ukiwa ndani yake.
Kweli kabisa.
Sasa
Yaani mtu yeyote hawezi ng'ara tu, lazima kuwa na process.
kabisa.
Amen. Tunakukaribisha ndani ya Sauti za Injili, ndani ya Pamoja FM, na naamini siku ya leo Mwenyezi Mungu amekutuma na mkate wetu.
Asante. Asante.
Kabla tuendelee zaidi, itakuwa vyema sana labda tutangulize kwa maombi, alafu baadaye tuweze kusonga mbele.
Kweli.
Amina. Karibu baba.
Asante. Tuchukue nafasi hii kumomba Mwenyezi Mungu. Asante Bwana wa majeshi, mtakatifu wetu, Mungu wa Israeli. Kwa wema wako na fadhili zako umetuneemesha, tumeona siku ya leo. Ni kwa sababu ya upendo wako juu ya dunia na juu ya wanadamu na juu yetu sisi watumishi wako. Ibada hii tunaiacha kwako, Mfalme wa Israeli, ukaitawale. Sote ambao tunakutana kwa ajili ya neno hili, wacha tubarikiwe kwa uwezo wa Yesu. Nimeomba na atakuamini. Amen.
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 Asante sana mchungaji, na mimi Mwenyezi Mungu anakulinda.
Asante. Asante.
Naam, karibu sema nasi baba.
Asante kabisa. Naam, kwa majina yangu naitwa Mtumishi Kevin Akunava Kidavi, kijana wa kutoka pale Maragoli, sehemu ya Vihiga County, nikiwa mchungaji wa kanisa la African Israel Nineveh Church. Na hapa Nairobi niko maeneo ya Kabiria, huko ndiko ninakoishi ama kule ninaita nyumbani.
Naam.
So nashukuru sana kwa nafasi ya kipekee ambayo Mungu ametupea tuweze kutangamana nawe kwa ajili ya neno hili. Nawakaribisha wote sana marafiki, nakaribisha wote sana ambao ni wafuasi sugu wa kituo hiki. Leo hii ni Jumapili njema ambayo ningetamani tu tushiriki neno na wewe. Neno ni uhai, neno ni kila kitu. Ukiwa ndani ya Yesu basi yote yale ambayo unataka yanawezekana. Asubuhi ya leo tumepata nafasi ya kipekee. Mungu ametuinua ili tuweze kusemezana neno hili. Nataka nikwambie mpendwa, kunaye shujaa mmoja, shujaa wa msalaba, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaweza kukuponya makovu yako, anaweza kuponya matatizo yako, anaweza ponya moyo wako. Yeye ndiye anajua sehemu zote za mwili wako. So leo hii ningetamani tu tushiriki neno ili nikuachilie uweze kurudi katika kanisa la Mungu uweze kumhudumia. Nafasi hii ni kukaribisha kabisa ili tusome kitabu cha Luka. Tunasoma kitabu cha Luka mlango wa 5. Ukipenda unaweza anzia hapo ama uanzie 4 alafu ufike 5. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsongea wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. 3. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Sikiza kutoka hapo 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa sababu neno lako nitazishusha nyavu. Asante sana mpendwa msikilizaji. Haya ni maneno ya Yesu ambapo alikuwa anaeneza Injili, anahubiri, anashauri watu, anafunza watu. Sasa inafika wakati anapokuwa katika huduma, anafika kando ya bahari na anawakuta wapendwa ambao ni wavuvi. Wapendwa hao walikuwa wamekesha katika sehemu hii ya bahari wakitafuta samaki. Wapendwa hao walikuwa wameingia katika bahari na matumaini. Yaani walipoingia jana jioni katika bahari ili wapate kutekeleza shughuli zao za kawaida, walikuwa na matumaini na malengo yale ya kawaida ili waweze kupata samaki. Lakini cha ajabu ni kwamba walikesha usiku wote wakiwa wanajaribu kuvua, lakini hawakupata. Neno langu la leo ni kwamba wewe ni sawia na Simoni. Simoni huyu alipokuwa ameona masaa yameisha, asubuhi imefika, alipoona muda umeisha, alitoa nyavu zake akaenda akafanya usafi. Ina maana kwamba alikuwa amekufa moyo. Alikuwa amekufa moyo kwa ajili ya uvuvi. Lakini Yesu alimwambia, leta chombo nipande juu yake. Na alipopanda juu ya kile chombo, akawa akitumia kile chombo ili kuhubiri Injili. Kinachonifurahisha na mtumishi Simoni ni kwamba hakukataa, aliitikia. Despite that alikuwa amekaa kwa baridi, amekaa juu ya bahari bila mafanikio, lakini alipoombwa nafasi ile alikubali. So ndugu yangu, ninakuja kwako nami katika maisha ambayo tunaishi. Tunacho chombo, tuna bahari, ambapo kwa hiyo bahari kuna samaki. Lakini ndani ya yale maisha ama ndani ya kile chombo ambacho tumepandia, tunapojaribu kuvua zile samaki, hakika hatuzipati.
Naam.
Sijui ni muda gani unaweza kuwa umekuwa unaweka chombo chako ndani ya bahari pasipo kupata chochote.
Kweli?
Sijui ni tangu lini chombo chako umeweka juu ya bahari, nyavu zako umeziweka kwa bahari, lakini haujapata samaki. Napenda sana Simoni, manake vitu viwili, yeye ni mvuvi na Kristo anataka kutumia kile chombo ambacho ni cha uvuvi kuhubiri Injili.
Naam.
Lakini kwa sababu ya Simoni na ule moyo wake wa utendakazi aliitikia. Ina maana kwamba Simoni alibadilisha mawazo yake, akaona ni vyema hata kama hatujapata samaki, wacha chombo hiki kitumike kwa Injili.
Amen.
Na baada ya kukubali tu chombo chake kitumike kuhubiri Injili ili Yesu asemezane na makutano yale, baadaye tunapata ujumbe kwamba Simoni aliambiwa weka chombo ndani ya maji.
Ndivyo.
Na kabla yake kile chombo, unapata kwamba Simoni alikuwa ametoka katika vilindi vya maji.
Hapo sasa.
Alikuwa amekuja pembeni kabisa.
Maana amejaribu ameshindwa.
Amejaribu, ameshindwa. Yaani maeneo ya uvuvi ni ndani ya bahari, katikati pale.
Naam. Katikati pale.
Lakini sasa inakuwa kwamba sababu mida ama masaa yameisha, amejiondoa, amesurrender, ame give up, ameonelea siku ya leo imeenda bure.
Ndio.
Simoni ameshakata tamaa, imani ya uvuvi haiko ndani yake tena. Kama ni samaki za kuuza ama ni za kusupply ama za kukula, hiyo siku hakuna.
Naam.
Ameamua kutoka, na pale ndipo anapokutana na Kristo. So sijui wewe umefikia wapi katika maisha. Turning point yako iko wapi? Simoni aliamua, akiangalia jua limechomoza, akiangalia muda imeisha, akajitoa. Tunaweza kuwa tunashughulika na mambo mengi sana. Tunacho chombo, tuna nyavu na tuko juu ya bahari.
Naam.
Lakini sababu tu ya kuangalia ule muda na tujitokeze, basi kuna uwezekano tutakutana na huyu Kristo ndani ya mawazo yako, ndani ya akili zako, ndani ya imani yako.
Ndio.
Sijui ni mangapi umekuwa ukitazamia. Sawia na maisha ambayo tunaishi, chombo ni nini katika maisha ya vijana wengi kama sisi? Kunao vijana ambao wamesoma, wamehitimu, kunao wazee ambao wana ujuzi na tajriba hali ya juu. Hiyo ni sawia na chombo, hiyo ni sawia na zile nyavu. Unapojaribu kwenda kutupa ndani ili upate kuvua ile samaki, masaa ndio yanakukimbiza tu. Ulianza kufanya hili jambo miaka 20, lakini kufikia sasa hakuna samaki umevua. Kusoma umesoma, hata we ni mwalimu, Lakini kando na ile kufunza na ile kazi ambayo unafanya, hakuna samaki ndani yake. Ni muda tu umesongesha, vile Simoni alisongesha muda kuanzia jana mpaka leo, akiwa juu ya bahari, akiwa anajaribu. So unapata kwamba watu wengi wanajaribu tu kuweka nyavu ndani, lakini kwa ukweli hawapati chochote.
Hawapati chochote.
Kwa ukweli hawapati samaki. Na hapo ndipo wengi wanakufa moyo, wanajitoa uhai.
Naam.
Hapo ndipo wengi wanakufa moyo, wanafanya mambo yasiyofaa. So nataka nikupee ujumbe huku kuambia kwamba umejaribu, imeshindikana. Umejaribu kuenenda peke yako, umeshindikana. Na ndio unapata mtumishi Musa alipotumwa na Mungu alimwambia, Baba, siendi bila wewe, na ukiniambia tunaenda na wewe hakika nitaenda. So inafika wakati sisi tumeendesha mambo yetu kwa akili zetu, tumefanya mambo yetu kwa ujuzi wetu, tumefanya mambo yetu kwa hekima yetu, tumefanya mambo yetu kwa experience yetu.
Naam.
Na hapo ndipo unapata sasa wakati ule asubuhi inafika, hatujavua nyavu. Tujaribu kumwangalia Simoni jinsi aliachilia. Yaani hiki ni chombo cha kuvua samaki. Hii ni nyavu ya kuvua samaki. But now inataka itumike kwa lengo lingine, Injili. Na yeye alikubali, na baada ya kukubali aliambiwa nenda vilindini mwa maji na uweke nyavu zako ndani. Na alipoweka alivua samaki. Yaani ule muda wa usiku wote na ule muda ambao anaenda kuvua samaki ni muda kidogo sana, lakini alivua samaki mingi sana. So ndugu yangu, inawezekana kwamba ulimaliza chuo miaka 5, miaka 10 iliyopita. Hiyo ni sawia na Simoni. Lakini mrudie Mungu, mrudie Kristo, mtafute Kristo. Ile ujuzi uko nayo jaribu kuiweka kwa hali nyingine ili iweze kutumika.
Naam.
Kama ulisomea engineer na unaona haijaleta matunda, hebu mrudie Kristo, anza kuhubiri neno la Mungu.
Naam. Naam.
Kama ulisomea jambo fulani na unaona alifanyi kazi, jaribu kuliweka kwa njia nyingine katika hali ya maombi na kumwamini Kristo, basi nina imani utaweza kufaulu.
Amen.
Vizuri sana wapendwa, kama tunaweza mtanguliza Mungu kwa kila jambo na kila neno.
Ndivyo.
Mungu wetu anaweza na Mungu wetu ni mwenye nguvu. Napenda sana ukisoma kushuka chini utasikia vile itakueleza. Itakueleza vile Yesu alizidi kuhubiri Injili, na baada tu ya kumaliza kuhubiri Injili alimwagiza Simoni, enda weka nyavu zako ndani ya maji.
Naam.
Tukisonga kidogo mbele, mstari wa 6 utasikia, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Amen.
Nafurahia sana baada ya kuachilia chombo kifanya kazi ya Mungu, wanarudi kule baharini na wanavua samaki, na si samaki tu, samaki wengi sana.
Wengi sana. Naam.
But now the challenge, sijui kama unapata hapo ndugu John, kwamba walipovua samaki mingi, nyavu zilianza kukatika.
Naam.
Sasa sijui unaweza fanya nini?
Yaani samaki walilemea nyavu.
Walilemea nyavu. Ina maana kwamba samaki zilikuwa mingi kuliko makadirio zao.
Okay.
Wangelijua watakutana na Kristo, wangekuja na nyavu kubwa kuliko ile wanakujanga nayo.
Amen.
Lakini sasa hapa wamekuja na ile nyavu yao tu, na samaki ambazo wanavuna zinakuwa mingi sana, kiwango cha kwamba zile nyavu hazitoshi.
Ya kawaida tu.
Sijui kama Mkristo wa sasa ukijipata kwa hali ya Simoni utafanya nini?
Hapo sasa.
Sijui ndugu John, wewe ungekuwa Simoni, umevua samaki, nyavu zimeanza kukatika, unaweza fanya nini? Sijui kama ndugu yangu unaweza fanya nini. Lakini ninaposoma neno nikienda mbele, nasikia kwamba ujumbe ikiniambia wale jamaa walipoona wanalemewa, yani before rudishe nyavu kwenye maji, neno la Mungu linasema kwamba walikuwa wanavua, kwamba wengine walikuwapo.
Naam. Ehe.
Si wao walikuwa wanavua tu, si chombo chao tu, bali kulikuwa na vyombo vingi.
Walikuwa na wengine, Amen.
Basi walipokuwa wanavua, walipokosa kupata, na Kristo akawasaidia wakaanza kupata, basi waliita wenzao ili waweze kuwasaidia.
Naam.
Sijui wewe katika maisha ambayo umefikia sasa, Mungu akikubariki kiwango hicho, unaweza ita wenzako?
Hapo sasa.
Akikubariki kiwango hiki na upate kwamba umeinuliwa, nyavu zako zimejaa, sijui kama unaweza ita wenzako.
Naam. Ehe.
Ndipo unapata Ukristo wetu mara kwa mara unapimwa.
Naam.
Na hapo unapopimwa unapata kwamba wengi wanakosa kufika mizani sababu ya roho zingine tofauti.
Naam.
So wajibu wangu kwako ni kwamba tuwe watu wa kumpenda Mungu, na watu wa kufanya kazi ya Mungu, na tunapokutana na baraka ya Mungu tusiwe watu wa kibinafsi, tusiwe watu wa tamaa.
Naam. Mm-mm. Mm-mm.
Maana ujumbe huu unanifurahisha kwamba Simoni aliamua kuwaita wale wenzake.
Ndio.
Alipokuwa anaosha nyavu zake, aliosha peke yake.
Ehe.
Alipokuwa anafanya mambo yake, alikuwa peke yake.
Alikuwa Mhm.
Lakini alipoona nyavu zimejaa, aliitana.
Aliitana. Okay.
Sijui kufikia sasa ni wangapi tunaweza itana. Sijui kufikia sasa ni wachungaji wangapi tunaweza itana nyavu zinapojaa. Na kama utakataa kuitana, ina maana kwamba nyavu zitakatika na zile samaki zitarudi kwa maji.
Mhm.
So watu wengi samaki ambazo walivua zilirudi kwa maji sababu ya kukataa kuitana.
Kweli kabisa. Mhm. Uchoyo.
Uchoyo.
Mhm.
So unapokataa kumuita mwenzako, unapojichukulia kwamba hii ni yako tu, ujue kuna uwezekano kwamba nyavu zako zitaweza kujaa na zitakatika.
Mhm.
Na sasa itakuwa ni hasara.
Naam.
Hasara ya kwanza kuanzia jana mpaka asubuhi haujapata kitu. Kwa neema ya Kristo tu, kwa kujitolea kupeana chombo tu, umepata neema ya kuvua samaki tena.
Kwa dakika 5 tu.
Dakika 5 tu. Na zile vile zimejaa, umeonelea kwamba wale wenye mlikesha nao wakupata kitu watoke bila wewe upate peke yako.
Mhm.
Nataka nikwambie kwamba usipochunga nyavu zitakatika.
Itakatika. Wow.
Nyavu zitakatika.
Amen. Amen.
Katika familia yenyu ulipata nafasi ya kusoma, hizo ni nyavu, hiyo ni chombo, na Kristo amekusaidia baada ya kuhustle na kutamak miaka 5, miaka 10, miaka 20.
Ehe.
Amekupea neema, umepata kazi. Ujue hiyo kazi ni nyavu.
Okay.
Usipoitana na wenzako itakatika.
Itakatika.
Basi watu wengi wanaishi kwa maisha ya uchochole sababu ya uchoyo. Familia mingi zimeporomoka, zimeanguka sababu ya uchoyo. Ndoa mingi zimeanguka, zimeporomoka sababu ya uchoyo. Kwamba mimi mchungaji Kidavi nikifaulu, ninaacha mke wangu na watoto wakiwa pale chini. Na sahau ni nyavu Mungu amenipa na ameneemesha neema yake, nimepata samaki.
Mhm.
So nitakapokosa kuitana wanisaidie, zile baraka zitaingia, zile samaki zitakuwa mingi, lakini zitakatika.
Naam. Mhm. Kweli?
Sijui zitakapokatika nitajipata kwa ulevi, sababu baraka zimekuwa mingi, pesa zimekuwa mingi, hazina matumizi.
Naam.
Nimeingia kwa mambo ya dunia, mambo ya anasa.
Mhm.
Jambo langu kwako mtumishi wa Mungu, jambo langu kwako ndugu yangu, kwamba nyavu zako hata kama hazijakuwa zikishika samaki, leo hii tunaziombea.
Amen.
Leo hii tunataka tuzitabirie.
Amen.
Leo hii tunataka tuzinene. Lakini neno, the keyword hapa ni kwamba lazima ujitolee kuachilia chombo chako. Chombo ni nini? Ni wewe mwenyewe. Achilia mwili wako uwe wa kutenda kazi ya Kristo, uwe wa kuhubiri injili ya Kristo, na kutokana na hiyo na ile masomo nayo yataweza kushika samaki.
Naam. Amen.
Wewe ndiyo chombo. Sasa si ile chombo ambayo ilikuwa na kina Simoni. Chombo ambayo tunazungumzia sasa hivi ni wewe kijana ambaye umesoma. Kubali wewe utumike kama chombo cha kuhubiri injili.
Mhm.
Kubali wewe utumike kama chombo cha kusaidia society.
Naam.
Kubali wewe utumike kama chombo cha kuinua wadhaifu. Na baada ya hapo, baada ya hiyo huduma, utaona nyavu zako zikishika samaki.
Mhm.
Utaona ile masomo yako ikileta matunda.
Amen.
Utaona kazi ikikukujia. Utaona maisha yakibadilika baada tu ya kutumika kama chombo.
Naam.
Huo ndio ujumbe wangu kwako, na huo ndio ujumbe wa siku ya leo, kwamba ukubali tu kuwa chombo.
Mhm. Mhm.
Simoni alikubali chombo chake kitumike, na wewe tena kubali chombo chako kitumike.
Naam.
Utakapokubali chombo chako kitumike, hakika nyavu zako zitashika samaki. Na zitakaposhika samaki, usisahau zile samaki zina uzito fulani.
Amen. Mhm. Naam.
Jaribu kuita wenzako wakushikilie.
Mhm.
Kubali kuita wenzako wakusaidie. Kubali kuita wenzako mfurahie nao.
Mhm.
Simoni aliita wale wengine ambao walikuwa na vyombo zao.
Mhm. Naam.
Hakuita wale ambao walikuwa na wako kwa manyumba.
Ah ah.
Hapo ndipo inafaa upate kuelewa kwamba wale wapendwa ambao Simoni aliita ni wavuvi kama yeye.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ni wale ambao wako na vyombo kama yeye. Ni wale ambao wamekesha kwa bahari kama yeye.
Wahitaji kama yeye.
Ni wahitaji kama yeye. Lugha sanifu.
Amen.
Yaani ni wahitaji kama yeye.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio wale aliita.
Okay.
Najua popote ulipo kuna wahitaji.
Mhm.
Kuna watu bado wanatazamia ama wanatamani kuona kibali katika maisha yao. So ikikufanyikia kwamba neema ya Mungu imekushukia na umepata kibali, usisahau wale wapendwa. Utakapowaita hakika utaweza kufaulu. Zile samaki mtazivua zote na zitakuwa zenyu. Lakini utakapozikwamilia peke yako, haki ndugu yangu, zitaweza kukata nyavu na zitarudi kwenye maji.
Naam.
Maono ya wengi yamezimia sababu ya ubinafsi.
Kweli kabisa.
Maono ya wengi yamepotea. Mungu anapowabariki na mahali fulani wanakuwa selfish. Na once umekuwa selfish ni kublock njia zingine, umeblock kwamba hutaki wengine wafike mahali umefika. Na unapowazuilia wewe ukianguka hakuna wa kukurudisha pale mahali.
Hakuna.
Yeah.
Maana hujashika mtu mkono.
Haujashika mtu mkono.
Naam.
Umechukulia mambo kuwa ni yako peke yako. Na unapokaa katika hali kama hiyo, ujue ni hatari kubwa sana hata katika maisha yako, hata katika vizazi vyako.
Okay. Ndio.
Historia hujirudia kwamba mpendwa huyu alipopata nafasi ile aliitumia kwa njia hii, na basi inakuwa vigumu hata nawe watoto wako na watoto watoto wako kupata kibali katika ile njia ambayo ulipata.
Naam.
So Simoni kama angekubali kuita wenzake, nyavu zingekatika, samaki wangekuwa kwa maji, na tena ingebidi arudie mara ya tatu ama aende nyumbani bila kitu.
Amen. Okay.
So ni wewe mwenyewe uangalie.
Wewe mwenyewe uangalie.
Mwenyewe uangalie.
Asante sana. Mchungaji, asante kwa ujumbe mzuri sana.
Ndio.
Na naamini mpenzi msikilizaji umeweza kubarikiwa. Nitaweza kusoma nambari ya simu hapo, alafu pia nawe utaweza kusema nasi, naye pia kusema naye mchungaji. Ikiwa unahitaji ya kufanyia maombi itakuwa nzuri tena sana. Nambari ya simu 0770331194. Alafu harafu unatuma kwa nambari 0787535307, 0787535307. Karibuni sana. Tunaye mchungaji Kevin Kidavi wa African Israel Nineveh ambaye ametoka kutufunza kutoka katika kitabu cha Luka mlango wa 5, na bado tunaendelea. Acha tupokee kibao kwa ufupi, alafu tuingie katika maombi, then baadaye tutakuwa tunazidi kuangalia je, ni yapi ambayo tutaweza kujuzana zaidi.
Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Siku zote tunaimba sie, Yesu ni Bwana. Hata leo tunaimba tena, Yesu ni Bwana. Usiku na mchana tunaimba, Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni, Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sie, Yesu ni Bwana. Hata leo tunaimba tena, Yesu ni Bwana. Usiku na mchana tunaimba, Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni, Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu, Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu, Yesu ni Bwana. Ametutenga
Unasikiliza Pamoja FM.
kaingia gharama Yesu, Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu, Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu, Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni, Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu, Yesu ni Bwana.
I tell you, Yesu ni Bwana na ndiye ambaye tunamhubiri na tunamtangaza asubuhi ya leo. Sasa usiachwe nyuma, usiwe kana kwamba wewe unavutiwa tu pale na hutaki kuonja Yesu. Onja Yesu uone ni mtamu, ni mzuri sana. Utamuonja aje? Sikiliza neno lake. Tunaye mchungaji Kevin Kidavi na tayari tunajiandaa kwa sababu ya maombi, na naamini Mwenyezi Mungu atatubariki zaidi. Mchungaji, karibu kwa sababu ya maombi.
Asante sana. Nashukuru Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Amekuwa mwema tena na amezidi kututetea kabisa. Ni wakati huu tutaomba kwa ajili ya wagonjwa, wale ambao wako na hitaji.
Wale ambao wana matamanio mbalimbali. Imani ni kuwa na uhakika na kile kitu ambacho unafanya ama unataka ama unatarajia. So ninajua matarajio ama matamanio yako ndani ya kila mwanadamu. Awe ni mzima, awe ni mgonjwa, awe ana upungufu ama ana uwezo fulani, zaidi ya yote ana matarajio. So hii yote itafanyika sababu ya imani. Na ndio unaona sasa wapendwa walipoambiwa kwamba warudishe vyombo katika bahari, walichukua hatua ya imani. So ni kweli umekaa katika hali ya kuona kwamba hautapata samaki, hautapona, hautafaulu. Lakini narudi kwako mara ya pili kukuambia kwamba weka tumaini ndani ya Kristo mara ya pili, kwamba anaenda kukuwezesha. Na utakapoweka matumaini ndani yake atakuwezesha kwa ugonjwa, kwa magumu, kwa matatizo, kwa shida na kila jambo. Yeye atakuwezesha. Majaribu kila mara mimi husema yasiwe ya kuniangusha bali ya kunisimamisha.
Naam.
Najua hiyo hali ngumu umepitia ilikuwa ya kukusimamisha, haikuwa ya kukuangusha wala kukuangamiza. So ni hatua yetu, tunataka tusonge mbele ya Mungu kwa ajili ya maombi. Na nina imani kuna majibu ndani ya maombi. Unapomwamini Mungu, Mungu anatenda.
Naam.
Kilio chako Jehova anakiona na anakisikia na anakujua vyema sana.
Amen.
Leo hii anaenda kufunua ukurasa ndani ya moyo wako. Uchukue imani, maana ndiyo tu itakayokusaidia. Umejaribu kwa mbinu zote ambazo siwezi nikataja, wewe mwenyewe unajua, lakini haujaweza.
Ndio.
Umetumia fedha, umetumia mashauri, lakini haujaweza. Leo hii wacha tuamini Kristo, naye Kristo atatuwezesha.
Amen.
Kuna jibu ndani ya maombi, kuna matumaini ndani ya maombi, kuna ushindi ndani ya maombi.
Amen.
Kazi imekupotea, unakaa kwa mlango, ndani ya moyo wako kuna mitungi ya machozi imejaa ndani. Shetani amefungua mifereji ya machozi, unalia usiku na mchana. Leo hii nina imani ndani ya Mungu, ndani ya Mungu wa Israeli anaenda kutenda jambo.
Amen.
Tuamini. Asante Bwana wa majeshi, mtakatifu wetu, Mungu uishiye milele, mwamba miamba, Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nikushukuru Baba yangu asubuhi ya leo, nikuabudu na nikuinue. Jina lako litakasike ndani ya vinywa vyetu. Bwana wa majeshi, hilo ndio jina lako. Mkuu wetu, ninakuomba asubuhi ya leo, fungua masikio yako kwa ajili ya sauti hizi. Nisimame mlimani kwa ajili ya vilio ambazo ziko ndani ya watoto wako, vilio na machozi ambayo iko ndani ya watumishi wako. Kunao wale ambao wanalia kwa ajili ya magonjwa. Bwana wa majeshi, ukiona vyema asubuhi ya leo na kukumbusha, usiwaache. Wamekata tamaa, wameona kwamba wewe umewaacha, umewatoroka na umewakimbia. Nami nawakumbusha kwamba wewe ni Mungu yule ambao bado unawajua, unawajua kwa hesabu ya nywele zao. Leo hii Bwana, na kuomba ukiona vyema, Mungu wa Israeli, uwakumbuke na uwatendee mema katika afya zao. Mungu wa Israeli, usiwaache waangamie kwa magonjwa haya, maana wengine ni Wakristo. Watakapokufa ndani ya magonjwa haya, jina lako litatukanwa. Na kuomba tu Baba yangu, ukiona vyema uweze kuwasaidia wanasue katika magonjwa haya, katika jina la Yesu Kristo, mfalme uliye hai. Na kuomba kwa ajili ambao wanatafuta kazi, wamehangaika, wameteseka, wanalia, watoto wanaangamia kwa ajili ya njaa, mahangaiko, wanafungiwa milango. Mungu wangu, Mungu uishie milele, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Ninakuita Baba yangu, ukiona vyema ufungue madirisha na milango ya mbinguni, ili mwangaza wako uwamulikie wanapotoka enda kwa ajili ya kutafuta, wakutane na riziki yao. Bwana, waliofungwa kwa ajili ya kimaisha, kwa ajili ya kazi, ni wafungue katika jina la Yesu, na waweze kukua huru, wapate ajira, wapate kipato ambacho kitawashikilia. Bwana Yesu, ukitenda hili wataamini kwa jina lako. Ninajua ukiwabariki Jehova, nao watakutumikia. Yesu, wajaribu leo hii, jaribu kuwafungulia hizi milango, Uone kama watakuacha. Nina imani kwamba watakwama kwako. Mungu wangu, naja kwako kwa ajili ya wapendwa ambao wanaishi katika ndoa zao, ambao wana matatizo mbalimbali, ambao wana changamoto mbalimbali. Bwana wa majeshi, ukiona vyema ukumbuke hizo ndoa zao, ukazikumbuke, ukazipake mafuta Mungu wa Israeli, ukazipake mafuta ya baraka ili waishi na amani. Watoto wanahangaika, wamama wanahangaika, wazee wanahangaika. Shukisha neema juu ya maisha yao, waishi kwa amani katika ndoa zao. Bwana Yesu, na kuomba kwa ajili ya wanabiashara, na kuomba kwa ajili ya wanafunzi, na kuomba kwa ajili ya watendakazi mbalimbali. Usiwaache na usiwasahau. Na kuja kwako kwa ajili ya huduma Jehova, kunao watumishi ambao ni majemedali zako, ambao ni wachungaji, ambao ni apostles, ambao ni wadikon, ambao ni watumishi, ni waimbaji, wote na waweka kwako. Bwana wa majeshi, unapozuru wengine usiwasahau. Unapozuru wagonjwa usisahau wachungaji. Unapozuru wale ambao wanataka kazi usisahau wachungaji. Usisahau nyumba za wachungaji, usisahau madhabahu yao, usisahau huduma yao. Na waombee nikijua kwamba Bwana wa majeshi, mtakatifu wa Israeli, unaenda kuwatendea jambo. Utasimamisha huduma hii ili waweze kuhubiri neno lako. Nami nitasema ni asante. Asante kwa neema hii, asante kwa upendo huu usiokuwa na kipimo. Yesu, kuna wale ambao sijataja, Roho Bwana uwatambue na uwasaidie na uwaonekanie, uwatendee sawia na mapenzi yako, kwa kuwa ni Mungu wetu, Mungu ambaye tunaamini. Katika jina la Yesu tumeomba na atakuamini. Amen.
Amen.
Asante. Asante.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Petro na Yohana walikuwa wakikwea majira ya saa 9 kwenda hekaluni kusali. Katika mlango uitwao Mzuri
Unasikiliza Pamoja FM.
alikuwa na kiwete tangu kuzaliwa hajatembea. Katika mlango uitwao Mzuri
I tell you, tunazidi kubarikiwa sana. Naamini mpenzi msikilizaji mpendwa wetu umebarikiwa sana na ombi hilo, na ikiwa zaidi ungependa pia kushirikiana nasi na pia kuwasiliana na Mchungaji Kevin Kidavi, na mimi atakuwa naachia nambari yake ya simu pale, na ikiwa una jambo ama pia unaweza kuwa na swali ungependa pia naye aweze kukusaidia, ama pia ungekuwa unahitaji labda maelekezo fulani upande wake, na mimi unaweza piga simu. Nafungua laini yangu ya simu angalau kwa dakika 1, 2, 3 hivi tuweze kupokea nani yuko karibu. Nambari ya simu ni 0770 331194, 0770 331194. Piga simu yako na utakuwa unaongea naye mchungaji hapa, atakuwa anaweza kusema neno la maombi na wewe au pia kwa ajili ya ushauri. Na tukiangalia pia kwa upande wa SMS, unatuma pale ujumbe wako na nitakuwa nasoma. Nambari yetu ya SMS ni 0787 535307, 0787 535307. Nikiangalia hapa kwa upande wa ujumbe naona wengi sana mnabarikiwa. Anasema kwamba Kaka John Oduori, salimia pasta hapo kwa studio. Naamini ameweza kusalimika.
Asante.
Amen. Anasema kwamba yeye ni mtu wa nyumbani kabisa, ni Jackson Asige wa Silanga. Sasa Jackson, najua watu wa nyumbani tunawashikia kuku. Sasa sijui sitaki nikunyanyase, wacha niachane nayo. Upande mwingine hapa naona kuna ujumbe anasema ni ukweli watu waache uchoyo. Anatambulika kama Pastor Eric Mtongori. Anasema unawapata vizuri sana, neno la baraka, uchoyo utatumaliza, tuachane nao. Anasema ni ndugu Eric Samuel Mtongori. Asante sana Asante sana mchungaji Pastor Eric Mtongori pia. Kwa hivyo fundi wetu tunakufahamu na tunakutambua. Asante kwa kufuatilia neno hili. Pia mchungaji nani hapa? Mchungaji Ken Shoro. Asante sana, na mimi pia unawakilisha vizuri. Hapa nikiangalia naona pia Pastor Shondo anasema asante, karibu nyumbani. Amen. Labda mchungaji, kwa sababu pia ya kuweza kufahamiana zaidi.
Na katika Biblia ukisoma tangia mwanzo hadi mwisho, hakuna mahali imerestrict kwamba wale watu wasiingie.
Okay.
So wanapewa nafasi ya kwanza kuingia ili wabadilike. Na mtu kama huyo tutazidi kumchukulia nafasi yake, tutazidi kumaccommodate.
Naam.
Angalau afike mahali ambapo anaweza pata imani. Na neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa.
Okay.
So huyu kuna mambo mengi ambayo anatenda hayawezi yakafaulu. Kwa nini? Imani yake haipo.
Naam.
Ni vyema sana awe na imani ili matendo yake yawe yako hai.
Naam.
Sababu atakapovaa hata mavalio ya kanisa, hata atakapotembea mahali patakatifu, lakini imani ndani yake, basi kama hakuna imani ni kazi bure.
Ni kazi bure.
So shauri langu kwake ni kwamba lazima aamini. Na imani hii si kwa mwanadamu, si kwa mnyama, ni kwa Kristo.
Naam.
So mahali pale anaenda kanisani ni mahali Kristo anapatikana. Ni sehemu, ni territory ya Kristo. So inafaa anapoenda, vile amechukua hatua ya kwenda kanisani, ajue kwamba pale wanajua wana kasoro, lakini wanakuja kanisani.
Naam. Naam.
Hakika huyo mtu ndani ya moyo wake anakusudia kubadilika.
Ndio.
Huyo mtu ndani ya roho yake anatamani kufanya hatua.
Ehe.
Kile kitu ambacho kitamsaidia. Kristo alipoenda alituachia Roho Mtakatifu.
Naam.
Basi Roho Mtakatifu ndiye mlinzi, ndiye mtetezi, ndiye mwalimu ambaye anaweza kutusaidia kwa mambo kama haya. So sisi wale ambao tumeamini na tunaye Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu huyu mpendwa anaweza badilika. So watu kama inafaa, kitu ya kwanza kwanza tuwapee sehemu kubwa sana ama nafasi kubwa sana ndani ya kanisa. Kama mchungaji ukirealize mtu ana kasoro kama hiyo, huyo ndio sasa inafaa umsongeshe karibu na umuombe Mungu, maana kwa akili zako uwezi, kwa experience yako uwezi, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye Kristo alituachia tutaweza.
Naam. Amen.
Mtu kama huyo atabadilika na itakuwa vyema sana.
Okay.
So tuzidi kuwaombea, tusiwafukuze, tukae pamoja nao tukijua kwamba kuna siku, wakati, dakika inakuja kufika na watabadilika.
Okay. Amen.
Amen.
Wow, nzuri sana. Kuna swali lingine ambalo ni la mwisho sasa. Kuna upande mwingine ambao pia Mkristo fulani ashawahi niuliza hapa. Unapata kuna mtu, kuna dhambi fulani ambayo alikuwa anafanya kabla ampokee Yesu. Na yeye anapokuja kanisani ndiyo aliombewa mambo yaliisha, lakini bado anakumbuka na anajishawishi kwamba kuna uwezekano Mungu hajamsamea.
Basi kwa kweli mtu kama huyo anakuwa hajatubu. Kutubu ni kuomba msamaha na usahau. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, japokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha.
Okay. Okay.
So huyu mtu mambo mawili yanapungua ndani yake. Kitu ya kwanza ni imani ndani ya Mungu na uhakika.
Naam.
Basi akiwa na imani ndani ya Mungu kwamba ametubu dhambi, haina maana yoyote juu yake kujishuku tena. So huyu mtu anahitaji mambo mawili. Cha kwanza atubu dhambi, alafu aamini kwamba amesamehewa. Kuna mstari ambao napenda sana katika kitabu inasema kwamba na msizikumbuke zile dhambi zenyu. Anajua tukikumbuka tutaanguka.
Okay.
Katika wokovu ukikumbuka yale umlifanya na sasa hivi wewe ni nabii, utaanguka. Sasa hivi wewe ni mwalimu wa neno, ukikumbuka vile ulikuwa unafanya utaanguka.
Naam.
Na ndio maana napenda sana mtumishi Sauli. Alifanya mambo mabaya sana ya kumdhihaki Mwenyezi Mungu, lakini alipobadilika hakukumbuka.
Okay.
Aliendelea mbele. So yako ni machache sana, dhambi zako ni kidogo sana. Omba msamaha kwa Mungu na ujue kwamba anapokusamehe ameshazitoa.
Okay.
Si Mungu wa kusamehe na akumbuke na arudishe, hapana. Ni Mungu akishasamehe amesamehe.
Amen.
Akishakubariki amebariki. Anachokifanya Mungu akipindui. Ndio maana anasema ahadi zake ni za milele. So kilicho kwa mtu kama huyo ambaye anakumbuka na anarejelea kukumbuka yale maovu alifanya, ajue kwamba hajaomba msamaha.
Kumbuki, watu wanakumbuka lakini yeye hakumbuki.
Yeah, ni sawa.
Watu wanaona lakini yeye haoni. Watu wanamuona yule Sauli lakini yeye anajiona Paulo. So nataka kuambia mtu kama huyo kwamba asikumbuke yale maovu na mabaya ambayo alitenda, ila akatazamie kufanya mazuri kutoka pale mahali ambapo amechukua neema.
Naam. Naam.
Amen.
Amen. Asante sana.
Hallelujah.
Jibu nzuri, tusikumbuke.
Yeah.
Amen.
Amen.
Naam, labda mchungaji, kwa sababu ya mawasiliano, maana kuna yule Mkristo ambaye pale nje labda wakati ulinena neno limemgusa ndani ya moyo wake na anatamani sana apate jinsi ataweza kuwasiliana nawe ama jinsi ataweza kukupata. So sijui kuna namna ambaye anaweza tumia akakupata wewe.
Naam, asante sana. Neno la Mungu linatuambia na tuwe na ushirika wa watakatifu.
Naam.
So mpendwa kama huyo, inaweza kuwa vyema sana kama tutashirikiana na kuwasiliana kwa ajili ya mambo yetu ya kiroho ama ya Ukristo, itakuwa vyema sana. Kuna hiyo neema?
Mambo ya kupanda mbegu.
Hapana, sisi ndio tunapanda, na kupanda mbegu anaweza panda popote, manake najua ako na kuhani wake.
Sisi ndo tunapanda. Ndio.
Hata yule mgonjwa alipoponywa ukoma, walimwambia nenda ukajionyeshe kwa kuhani. So hata mimi nikiomba na wewe imaanishi ukuje kujionyesha kwangu, nenda ujionyeshe kwa kuhani.
Aha. Hey, amen.
Sasa hapo tunaweka huru ili mtu hata Mungu anapomfanyia muujiza, vile tumeomba apate kazi, vile tumeomba ndoa yake isimame, vile tumeomba nyavu zake zishike samaki, atakapopata asisahau kwenda kujionyesha kwa kuhani.
Amina. Naam. Aende kwa kuhani.
Kuhani wajasema kama kwa Nairobi ama Western ama wapi. Kuhani yule ambao unasadiki kutoa sadaka ya mapatanisho na shukurani kwa Mungu, hiyo utaenda kwa kuhani. Sisi ni wakukupea neno, alafu uende kuona wazee ambao ni makuhani.
Amen. Amen.
Asante.
Mchungaji, naona ni kama kuna siku tena tutaweza kukualika, sababu hapo kwa masuala ya matoleo nimeanza kufurahi.
Asante.
Maana naona kama kuna watu watakuja sasa kuniona mimi kama kuhani. Asante. Labda neno la mwisho kwa yule ambaye amekufuatilia ni unaweza kumtia moyo aje katika safari yetu ya wokovu?
Neno ninaweza mwambia akae ndani ya upendo.
Naam.
Upendo ndio kila kitu, maana tunaambiwa kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee.
Naam.
So ninajua kwamba utakapokaa ndani ya upendo uko karibu na Mungu, na katika njia kama hiyo Mungu atakusaidia sana.
Ndivyo. Amen. Amen.
Upendo kwa watu wote, upendo kwa viumbe vyote, na itakuwa ni baraka sana. Hilo ndio neno nataka nikuachie nikikwambia kwamba kuna shujaa wa msalaba ambaye tunamuinua juu usiku na mchana, na tumwabudu huyo tu.
Amen.
Usidanganywe kwa ajili ya uchawi, kwa uganga, kule hakuna kitu. Amini kwa Kristo, yeye atakusaidia. Hizi nyavu zitashika. Huenda hata hukusoma, lakini nyavu zako zipo, zitashika.
Amen.
Wewe ndio chombo. Unajua mwingine atasema wamezungumzia tu wale ambao wamesoma, wale wako hapana.
Hapo sasa walisoma.
Kila mtu ni chombo, na katika chombo hiki kuna nyavu.
Amen.
Hata kama ni ukulima, hata kama ni biashara, hizo ni nyavu. Na leo hii nina imani kuanzia kesho asubuhi kuna wapendwa wanaenda nyavu zao zinaenda kushika samaki na watamtukuza Mungu.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Asante sana mchungaji, nashukuru pia wewe kwa kututembelea ndani ya Sauti za Injili.
Asante. Amen.
Naamini ukiitwa tena utaweza kuitika.
Nitakaribia sana.
Asante.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante.
Naamini utakapoelekea kanisani, salamu zetu utafikisha ili nisikucheleweshe.
Yes. Asante. Asante.
Amen.